Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuiweza kuiona hii siku ya leo, kwa sababu wapo ndugu zetu wengine ambao walitamani kuiona leo, ila kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hawajaiona, na wapo ndugu zetu ambao kwa sasa hivi wako vitandani wanapumulia mipira na wengine wamepata matatizo, ila mimi na wewe tuko wazima na tunatazama klipu hii, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Leo naomba tu nikupe njia chache ambazo zitakuwezesha wewe ndugu Muislamu kukusaidia katika kuisimamisha swala tano. Wajua wengi wetu tumekuwa ni Waislamu lakini ni Waislamu majina. Tumekuwa hatuswali swala kama inavyotakikana. Mtume wetu Muhammad amepewa swala tano kwa ajili yetu sisi umma wake, lakini leo hii unamkuta mtu anaswali zile swala kwa kuzipuuza anavyojisikia mwenyewe, na ndipo Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Maun, fawailul lil musallin, ole wao wenye kuswali. Ole wao vipi? Ni wale wenye kuswali swala kwa kuzipuuza. I mean kwamba mtu anaswali Isha zote za nyuma hajaziswali, au mtu anaswali saa 7 tu, nyingine zote zinazobakia hana kazi nazo, au mtu ataswali saa 7, ataswali magharibi, haswali alfajiri, isha, wala hizo nyingine zilizobaki. Kwa hiyo hivi, ndugu zangu katika imani, kiukweli tunakosea sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tofauti kati ya Muislamu na kafiri ni swala. Sasa leo hii tunawaona wakina Ali, tunawaona wakina Bilali, tunawaona wakina Umari wapo, na wala mtu hadiriki wala hashtuki pale anaposikia adhana. Sasa kuna vitu vichache tu ambavyo nimekuja navyo, huenda ndugu yangu Muislamu ukisikiliza klipu hii itakusaidia wewe katika kusimamisha swala, kwa sababu swala ni nguzo ya dini. Mwenye kuiacha swala basi huyo hakika ameivunja dini ya Mwenyezi Mungu. Naanza kujiongelea mimi. Moja ya sababu ambayo mimi ilinifanya nidile katika swala tano, kitu cha kwanza kabisa nilikuwa naogopa kufa. Yaani ninaposema naogopa kufa, na inapofika ule wakati wa usiku ule, nawaza hivi mfano kwa muda huu kanijia mimi malakul mauti anakuja kuchukua roho yangu, sija swali swala hata moja. Na tunaambiwa kwamba malakul mauti anapokuja kuitoa roho ya mja ambaye si mcha Mungu, ambaye hamwabudu Mwenyezi Mungu, anaitoa roho hiyo kwa machungu. Mtu mwema tu anapotolewa roho, Mtume wetu Muhammad alipotolewa roho, jasho lilimkatika. Huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, mimi ambaye siswali nikija kutolewa roho hapa nitakuwa katika hali gani? Kwa hiyo nilijikuta inapofika usiku na kuwa nipo katika hali ya mashaka sana na wasiwasi. Nikaona hata wacha nianze kuswali. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza nilikuwa nikimfikiria malakul mauti, mtoa roho, atakuja kutoa roho yangu kwa staili gani ya hasira na nitateseka kiasi gani, kwa sababu hata hao wema waliotangulia tulipata historia zao walipokuwa wakitolewa roho na mitihani walioikuta. Je, mimi ambaye siswali kabisa? Hivyo hiyo nilichukua kama pointi ya kwanza. Pointi ya pili, nilikuwa nikiliogopa sana kaburi, na mpaka leo mimi kaburi jamani naliogopa. Yaani nilikuwa nawaza kwamba futi 7 kwenda chini, mimi kesho au sasa hivi naweza nikafukiwa. Na tunajua kabisa hadithi za Mtume zinasema mtu ambaye hafanyi ibada anapata adhabu gani pale anapokuwa chini ya kaburi. Kuna malaika wa kulia na wa kushoto. Malaika wa kushoto anamwadhibu mja huyu kila baada ya adhana, yani watu wanapokuwa kaburini adhana wanaisikia. Hivyo pale adhana inapolia tu na mja kama alikuwa haswali, basi yeye atapata adhabu mpaka adhana nyingine inayofuatia. Kaburi litambana mja huyu, mbavu za kulia zitaenda kushoto na za kushoto zitaenda kulia. Itakuwa ni mitihani. Na nililiwaza joto la dunia tulilokuwa nalo. Yaani joto hili tuko duniani, kuna viwanja, kuna miti ya kuleta oksijeni, lakini tunateseka joto. Je, niko futi 7 chini ya ardhi, mimi nakuwa katika hali gani? Hivyo pointi ya pili iliyonisababisha mimi niingie katika swala tano ni kuliogopa kaburi na adhabu zake.
Tuswalini ndugu Waislamu. Pointi nyingine ambayo ilinipelekea mimi kuweza kuswali swala tano, nilikuwa nikiifikiria sana siku ya kisimamo. Siku ya kisimamo ambayo tunasema kwamba ni kiyama. Hakika siku hiyo ndugu zangu Waislamu ni siku nzito sana kwa mujibu wa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ambayo baba hatomjua mama, mama hatomjua mtoto, mtoto hatomjua mama, wala baba hatomjua mtoto na mtoto hatomjua baba. Dada hatomjua kaka na kaka hatomjua dada. Kiukweli hatutojuana na kila mmoja atapambana na mzigo wake. Ni siku ambayo jua litashushwa karibu na utosi, ardhi itaanduliwa na kutandikwa shaba, jua litashushwa na watu watafunikwa na majasho yao kulingana na madhambi yao. Kiukweli ni siku ambayo ina visa vingi vya kuogopesha na vya kutisha sana. Yaani nilikuwa nikifuatilia hadithi kama hizi, mawaidha kama haya, nilikuwa nikiogopa sana hii siku. Nikaona hata wacha mimi ni swali, kwa sababu hiyo kesho sijui itakuwaje kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo wacha kwanza ni swali. Na sababu nyingi, kwa hiyo sababu mojawapo iliyonifanya mimi niingie katika swala tano ni kuiogopa hii siku ya kisimamo. Hii siku ya kisimamo ndugu yangu, ukiipata historia yake, habari ni kubwa na ni ndefu. Ni hivyo tu, leo nimekuja na klipu hii, ila inshallah kama Mungu atanijalia mimi uhai, nitajaribu kuelezea baadhi ya matukio siku ya Kiyama ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitueleza katika hadithi na Qur'ani yaliyozungumza. Na sababu nyingine pia iliyonipelekea mimi kuingia katika swala tano miguu miwili, kuna kitu kinaitwa sirati. Sirati ni njia ambayo Mtume Muhammad alizungumza, alisema kwamba sirati ni njia ambayo waja wa Mwenyezi Mungu watapitishwa pale kuelekea katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Yaani hiyo njia kila mja atatakiwa aipite ili aelekee katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika hiyo njia chini kuna mashimo ya moto. Chini kuna mashimo ya moto. Lakini njia hiyo ni nyembamba sana, yani ule ncha ya unywele ni nene kulinganisha na wembamba wa njia hiyo, na ina makali zaidi ya wembe. Yani ni nyembamba, yani ncha ya nywele pia ni nene kulingana na hiyo njia, na ina makali zaidi ya wembe. Kwa hiyo waja wa Mwenyezi Mungu tutapita katika njia hiyo kuelekea katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Wapo ambao watapita katika njia hiyo wakiwa wamejeruhiwa, na wapo ambao watapita katika njia hiyo salama bin salmini, na wapo ambao hawatopita katika njia hiyo na wataangukia katika mashimo ya moto. Kwa nini tusiswali ndugu yangu Muislamu? Na kwa nini tunakazania swala? Kwa sababu unaposwali swala inakuwa inakuongoza katika vitu tofauti tofauti, inakuepusha kuna vitu ukitaka kuvifanya, kwa sababu Ibilisi aliahidi kwamba hatotuacha sisi. Lakini unaposwali ile swala automatically inakuwa inakukataza baadhi ya vitu. Ona, mimi naswali, kwa nini nisitoe sadaka? Unatoa sadaka. Mimi naswali, kwa nini nisitoe zaka? Leo hii kuna watu humu hawaswali, hawatoi sadaka, hawafungi. Hivyo basi ndugu wangu Muislamu, sababu zilizopelekea mimi kuingia katika ibada ambazo naamini na wewe zitakusaidia ni hizo hapo. Cha kwanza, nilikuwa naogopa ujio wa malakul mauti kuja kunitoa roho yangu. Cha pili, nilikuwa nikiogopa siku ambayo nitaingizwa kaburini na adhabu za Mwenyezi Mungu na mimi siswali itakuwaje. Cha tatu, nilikuwa naiogopa siku ya kisimamo ambayo ni kiyama. Cha nne, nilikuwa naogopa kupitishwa katika njia ya Mwenyezi Mungu ambayo inaitwa sirati. Je, nitakuwa ni mmoja wa watu watakaodumbukia katika mashimo ya moto, au nitavuka nikiwa nimejeruhiwa, au nitavuka nikiwa salama? Na njia ya mwisho kabisa nayokupa, inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, si unafunga siku 30? Ukifunga siku 30, inshallah, yani cha kupendeza zaidi mwezi wa Ramadhani watu huwa wanaswali sana. Kwa hiyo kisha swali zile siku 30, umetimiza swala zako tano, ongeza na 10. Yani iwe jumla wewe umeswali swala tano siku 40. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wewe umeswali swala tano siku 40.
Hutoweza kuacha. Na ukiona tu kama kuna kitu kinakusukuma kuacha, mwenyewe automatically utajikuta moyo wako unakuuma sana. Mimi sina mengi zaidi ya hayo ndugu zangu Waislamu, na sina budi kusema wahadha, salamu alaikum. Ila usisahau kusubscribe Ukhty Jabu TV kwa ajili ya mambo mengi mazuri ya kukufunza na kukuelimisha. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.